Mwenyekiti wa Kamati ya Uchumi, Biashara, Uwekezaji na Uchumi ambaye ni Waziri wa Biashara Omar Said Shabani amesema mchakato wa skena ya kukagua mizigo katika bandari ya Malindi, Maruhubi na Fumba imefikia hatua nzuri katika bandari hizo. Akizungumza katika ziara ya kamati alipotembelea bandari hizo, mwenyekiti huyo anasema kamati imeridhishwa na hatua zilizopo katika bandari hizo katika kuweka skena za kukagua mizigo ambazo zitakuza uchumi nchini.
Katika ratiba ya kamati ya baraza tumeamua kutembelea makubwa mawili ambayo tulikuwa tunayafuatilizia kujua utekelezaji wake. Moja ni kuwepo kwa skena. Mheshimiwa Rais aliagiza bandari zetu zote hizi kuwe na skena. Skena ya ukaguzi wa mizigo. Tumepata majibu, tumewahusika wametuambia, wametuhakikishia kwamba mchakato wa kuweka scanners kwenye maeneo haya umeshaanza na tayari hata wadau wetu wameridhika kwamba hatua iliyofikiwa au ilizochukuliwa ni hatua sahihi. Wapo waliotupa commitment ya muda mfupi, wapo waliotupa commitment ya muda mrefu. Lakini jambo muhimu ni kwamba kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, skena zitawekwa kwenye bandari hizi. Skena ni muhimu katika maeneo haya kwa ajili ya usalama, lakini pia kwa ajili ya kuwa na uhakika wa kile kinachopita vis-a-vis mapato. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuangalia coordination, uratibu mzima wa wadau waliokuwepo kwenye bandari hizi. Unajua bandari ni kituo ambacho kinakusanya wadau wengi. Kwa hiyo tumeambatana kwenye ziara hii na wadau ambao wote wametuhakikishia, wametueleza namna ambavyo wanafanya kazi na mamlaka zinazohusika, lakini na wao pia wameeleza yale yanayokwaza na mengine tumejaribu kuyapatia suluhisho hapa hapa na mengine tumepeana muda wa kuyafanya. Kazi iliyobaki sasa ni kwa secretariat ya Baraza la Biashara, yale ambayo yameonekana yameibuka ambayo bado hayajatatuliwa, watakaa na wadau ndani ya muda mfupi kuweza kuhakikisha, ili tukikutana tena kwenye baraza au kwenye jukwaa tutaripoti utekelezaji wa yale yaliyoagizwa.
Nao wadau katika bandari hizo wamesema ni vyema kufanya kazi kwa ushirikiano ili kufikia lengo la serikali ya kuleta maendeleo nchini.
Sisi maelezo yote tuliopewa na Mheshimiwa Waziri na wadau wengine wote tutayatekeleza kama anavyotakiwa. Pia tunasubiri maelekezo mengine ambayo yatafanywa na baraza ili kutekeleza kinachotakiwa. Changamoto ambazo zinatukwaza kubwa ni za ZMT. ZMT kila siku wanabadilisha taarifa. Tutaongea nao leo, unatakiwa taarifa iwe hii, lakini ikifika kesho wanabadilisha taarifa bila kutuita sisi wadau, ambapo tunatakiwa sisi wadau watuite ili tuweze kukubaliana. Okay.
Maelekezo au mapendekezo, tufanye kazi kwa pamoja, na majuzi tu kwa bahati nzuri tumesign port charter na sote tumejicommit kufanya kazi kwa pamoja na kufanya bandari zetu ziwe more efficiency na kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo wito wangu kwa wafanyabiashara, wito wangu kwa mawakala wa forodha, hata kwa serikali, tujipangeni sote tuweze kuzungusha cheni hii na iweze kukuza uchumi wa nchi yetu.
Ziara ya kamati hiyo ni kufuatilia maagizo ya Baraza la Biashara la Taifa la Zanzibar pamoja na Jukwaa la Biashara ili kufuatilia masuala yaliyoibuliwa na wadau wa bandari. Mtazamaji KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.